Mzigo unaanza, kuna huyo mshikaji hapo yupo zake analewa, yupo mbwi, ameshaingiwa na pombe tayari kichwani, analalamika, anasema nimepoteza kila kitu, sasa bora tu nijiue, kuna haja gani ya kuishi? Maisha yangu yamekuwa mazingaombwe, sielewi nini kinaendelea, bora nife tu. Sasa wakati anaendelea kulewa pale, akawa ameingia dada anaitwa Vanessa, akamwambia Toby, vipi, mbona umekuwa hivyo, nini kinaendelea, na mbona mpaka muda huu upo hapo, alafu umeharibu haribu hapo sebuleni? Akamwambia hebu nyanyuka. So akawa anataka kumnyanyua, lakini wakati namnyanyua kwa bahati mbaya akadondoka. So akawa anaangaliana hivi. Baada ya kuangaliana hapo, dada hisia zikampanda, mwisho wa siku akakisi na amri ya sita ikavunjwa. So wameamka baadaye wapo kitandani. Imekuwaje? Naitwa Mustafa Mtupa, hii ni Digala Recap. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike kadri wezavyo. Tuanze mwanzo kabisa. Sasa mzigo unaanza, kuna huyo mama hapo yupo na mwanawe. Huyo dada anaitwa Vanessa. Mama alikuwa analalamika, anamwambia angalia, mashoga zako wote wameolewa, wote wameolewa mpaka muda huu, lakini wewe bado upo nyumbani tu. Unajifanya unatafuta maisha, unatafuta pesa. Hizo pesa zina mwisho. Inabidi uanzishe familia. Nataka mjukuu wangu, nataka mjukuu wangu nimshike kabla sijafa. Na kuomba utafute mume uolewe naye. Sijui mpaka sasa hivi kama una bwana au vipi, lakini mimi nataka nione ukiwa na mwanaume, nataka uolewe. Imetosha, umri wako ni mkubwa sana. Akaambia mama, mimi nimekusikia. Akaambia usiniambie umenisikia, nasema lazima utafute mwanaume. Sasa dada baada ya kuona mama anapiga sana makelele, akamwambia kiuhalisia ninaye mchumba. Akaambia mchumba unaye? Eh, nina mchumba anaishi nje ya nchi kwa sasa. Akasema okay, sasa kama anaishi nje ya nchi hilo ni jambo zuri. Na pia akamwambia kwamba huyo mchumba muda sio mrefu atakuja kunichumbia, atanivalisha pete. Mama akawa amefurahi pale, naambia Mungu mjalie mwanangu hiyo ndoa ipite, pete avalishwe, kila kitu kiwe kama tulivyopanga. Na kuomba sana Mungu umjalie mwanangu aolewe kwa sababu umri wake unazidi kwenda. So akapiga maombi sana pale, na baada ya pale ugomvi ule ukawa umeisha. Mama ameingia tu mjengoni, cha kwanza ilikuwa ni kutaka mwanae atafute mwanaume amuoe, lakini kiuhalisia dada hakuwa na mchumba wala bwana. So baada ya pale tunarudishwa huku, tunamuona huyo Toby yupo na mshikaji yake anaitwa Peter. Toby alikuwa anasema kwamba mimi siwezi kuamini wanawake, wanawake ni watu ambao huwezi ukawaamini hata kidogo. Mimi siamini kabisa kuhusu mapenzi, wanawake ni watu wa kuwatumia tu na kuwaacha. Mimi natafuta pesa, ndio kitu ambacho natafuta kwa sasa. Peter akawa anamwambia hapana bwana, inabidi utafute mwanamke ambaye utaishi naye. Hata kama kweli unasema wanawake sio watu wa kuamini, lakini kuna wanawake ambao wana nia nzuri, wana roho nzuri. So inabidi utafute wanawake wa aina hiyo. So zilikuwa zinaendelea stori za kishikaji pale. Baadaye huku tunamuona huyo Vanessa yupo na rafiki yake anaitwa Beka. Wakawa wanajadili sasa nini kinaendelea hapa, tutafanyaje? Ushaambia mama kwamba una mchumba, alafu mchumba wenyewe hauna. Kwa hiyo tunafanyaje ili kumwaminisha kwamba wewe kweli una mchumba na acha kukusumbua, sijui olewa, sijui fanya hivi. So huyo dada hapo Beka akawa ametoa wazo, unaonaje tukimwambia kwamba mme break up, yani mmeachana? Akamwangalia akamwambia mamangu hawezi akaamini na atasema tureconcile, yani turudiane. Kwa hiyo akawa amejadili pale, mwisho wa siku wakawa wamefanikiwa kupata idea kwamba huyo dada ataingia mtandaoni, atatafuta mwanaume ambaye atakuja kuigiza kama mchumba wake. Kwa hiyo itakuwa ni njia rahisi ya kumwaminisha bi mkubwa kwamba kweli dada yupo kwenye mahusiano. So baada ya kuingia mtandaoni, tunaona hapo anatazama tazama picha, akaona picha ya Toby. So akamwangalia na baadaye akapangana appointment. So amekuja huko amekutana, baada ya kufika hapo akawa anazungumza, akamwambia kwamba nia yangu nataka uigize kama mtu wangu wa karibu, yani kama mpenzi wangu, na ni kwa sababu mama yangu anataka kuona nikiolewa, alafu mimi sina huyo bwana wa kunioa. Kwa hiyo nataka wewe uje nyumbani pale uigize kama mchumba wangu, na kitu kikubwa zaidi utakuwa unakaa nyumbani kwangu muda wote wa mkataba mpaka mkataba utakapomalizika. So baadaye akawa anamuuliza mtanilipa shilingi ngapi? Dada akasema nitakulipa naira milioni 2. Jamaa akawa ameshtuka kimoyomoyo kwa sababu hiyo pesa ni nyingi sana. So baadaye akamwambia basi sawa, mimi naenda kufikiria alafu nitakujuza. Akamwambia it's okay. Wakati unaenda kufikiria kila kitu kipo kwenye mkataba hapo, kama utakuwa umekubali basi utawasiliana na mimi na utasaini mkataba. Jamaa akarudi kwa mshikaji wake Peter, anamwambia mwanangu, yani nisikwambii kilichonikuta baba, yani neema juu ya neema. Nimekutana na huyo dada ananiambia kwamba anahitaji niigize kama mchumba wake alafu atanilipa naira milioni 2. Akamwambia hey, yani kuigiza tu kama mchumba wake alafu akulipe pesa zote hizo? Akamwambia hey, yani hapa mwanangu, yani sijui nikwambiaje, yani naenda kuwa tajiri. Hiyo pesa naitumia kuingiza kwenye forex, nafanyia mitikasi mingine naizalisha inakuwa kubwa zaidi. Yani jambo zuri kabisa. So mshikaji wake akawa anamuonya pale, anaambia angalia isije kuwa mtego. Akamwambia wewe tulia bana, wewe mbona unapenda kuleta negative vibe? Hakuna mtego hapo, kila kitu kipo sawa. So baada ya muda tunamuona jamaa sasa analetwa mjengoni, anaonyeshwa maeneo. Akaambia hapa ni sebuleni, ndio sehemu ambayo mama yangu atakuwa anakaa muda mrefu, lakini pia ndio sehemu ambayo mimi nitakuwa nakaa muda mrefu zaidi. Baadaye akamwambia chumba chako kipo kule, unaweza ukaenda. So jamaa akachukua begi lake pale kaingiza chumbani. So baada ya kutoka chumbani, dada akamwambia sasa inabidi tuigize hapa kama umenivalisha pete. So akawa anapiga picha pale, anamvisha pete na nini, picha nyingine unakumbatiana, jamaa inabidi asmile. So picha hizo ambazo watamtumia bi mkubwa. Akaambia nishike vizuri bana, shika kiuno, mbona unakuwa muoga muoga, mtu wa kiume, hebu smile kidogo hapo. So zikawa zinapigwa picha za uongo na kweli pale. Baada ya pale picha zikatumwa kwa bi mkubwa, akawa amefurahi sana. Siku hiyo sasa mshikaji anaingia hapo jikoni, anamkuta dada anapika. Akamwambia wewe unapika, ikawa utakuwa mpishi mzuri sana. Basi nasubiria kuona chakula kiiva ili nile. Akaambia ule na nani? Nijipikia mwenyewe. Kama unahitaji kupika, unahitaji kula, kachukue vitu uje kupika.
Pika wewe, mimi siwezi kukupikia. Akamwambia lakini si umesema tunaigiza kama wachumba? Akaambia eh, lakini hiyo haipo kabisa kwenye mkataba, kwa hiyo kama unataka kupika mimi siwezi kukupikia wewe. So baadaye wakawa wamekaa hapo mezani, dada anakula huko anaongea na mshikaji, anaambia sasa tunafanyaje hapa, tunge story, yani tumekutanaje, nikufahamu vizuri, wewe unatokea wapi, nimwambie unafanya kazi gani, hiyo vitu vyote mama atakuja atauliza. So akawa wamekubaliana kwamba waseme wamekutana kwenye charity event, yani kwenye matukio ya hisani, labda walikuwa wanaenda kugawa misaada kwenye kituo cha watoto yatima ama mbio za marathon kwa ajili ya kuchangia damu, kwa vitu kama hivyo. Wakawa wamekubaliana vizuri pa. Sasa mshikaji baadaye akawa amekuja kwa rafiki yake Peter hapa, akawa anamwambia yule mwanamke bwana ni mchafu sana, yani anaweza akapika hapo akaacha mavyombo hapo hapo, anaweza akaacha uchafu hapo hapo, yani sijui yupoje, lakini pia unajua amekataa hata kunipikia. Alikuwa anapika, namwambia kwamba pika na mimi nile, akanambia siwezi kukupikia. So mshikaji akawa analalamika, haiwezekani. Unajua kama mwanadamu wa kawaida, ukiwa mtu amekuja kwenye nyumba yako inabidi umkirimu. Huyo rafiki yake Peter akawa anamwambia, wewe unajali nini bana, wewe achana naye, wewe tafuta pesa, chukua pesa yako utembee. Hayo masuala sijui ni mchafu sijui nini, achana nao, hayakuhusu hayo. Hiyo vitu ambavyo havipo kabisa kwenye hesabu. Sasa siku hiyo jamaa ametoka nje hapo, amekutana na huyo dada anaitwa Courtney, jina la Kiingereza kidogo. Akamwambia anatafuta sehemu hapa ya kwenda kununua matunda. Akamwambia okay, matunda basi na mimi naenda huko huko, naweza kuongozana. So akawa amechukozana pale, unaongozana. Jamaa amerudi hapo anakula zake matunda, ameshuka huyo dada hapo Vanessa, amekunja uso, anaambia vipi, mbona upo hivyo? Akaambia hiyo harufu ya matunda inanichefua, kwa hiyo nafikiria uende ukalie chumbani kwako ama ukatupe, kwa sababu mimi sipendezwi na hiyo harufu. Akaambia samahani sana. Dada baada ya kukaa chini pale akawa amezima TV, akaambia mbona umezima TV? Akati mimi nilikuwa naangalia, hii ni nyumba yangu na mimi ndio mmiliki wa kila kitu ambacho kipo humu ndani, kwa hiyo huwezi kuniambia chochote. Akaambia lakini nilikuwa naangalia. So mshikaji akawa ameweka zake, ameenda chumbani. Yupo chumbani hapo analala anakoroma kweli kweli. Dada yupo sebuleni akawa anasikia imekoromo, akasema no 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 no. Akawa ameingia ndani akamwamsha, wewe vipi unakoroma sana, yani kichwa changu mpaka kinataka kubasi makelele. Akaambia nilikuwa nakoroma, basi samahani sana. Siku hiyo mshikaji akawa anafanya zake mazoezi hapo, bodi kubwa kweli kweli, anarukaruka kamba na nini. Dada sasa akawa amechungulia hapo dirishani, anamtazama mshikaji, anasema huyu mwanaume anajikuta nani kwani? Mbona mpaka muda huu hajaonesha affection yoyote yani? Yaani kwa nini hata hajaonesha hata kunitamani hivi kidogo? Amekuwa anaishi na mimi kama dada yake, lakini achana naye bana, get yourself together, yani jishikilie, anajiambia mwenyewe, jishikilie Vanessa, huyu mwanaume hakufai, sio type yako kabisa. Huyo jamaa amekuja hapo anamwambia Vanessa kwamba kuna takataka kule, ninaomba ukazitoe kwa sababu zimeshaanza kunuka na zinaleta wadudu. Vanessa akamwambia kwa hiyo unataka mimi niende nikatoe uchafu? Kwa nini nifanye hivyo? Wewe ndio muda mwingi unakuwepo humu ndani, kwa hiyo probably zile takataka nyingi umekuwa ukizisababisha wewe, kwa hiyo mimi siwezi kwenda kutoa, kama unataka nenda katoe. Akaambia lakini Vanessa, wewe kila siku umekuwa unakuja na take away, kwa hiyo yale mauchafu yaliyojaa kule mengi ni take away ambazo umekuwa ukija nazo wewe. Dada akaambia mimi siwezi. Huyo hapo mshikaji anataka kufua kupitia mashine hiyo, amekuja Vanessa anamwambia kwa Toby, hii haiwezekani, huwezi ukafulia mashine. Akaambia Vanessa, come on, sasa mashine ipo, kwa nini unataka nisifulie? Akaambia nenda kafue na mikono kama ulivyokuwa unafua huko ulipotoka, huwezi ukafulia mashine, nimesema sitaki, na hii ni nyumba yangu, nikiongea kitu naomba unisikilize. Siku hiyo mshikaji ametoka nje hapo, yupo na gari la dada, kalichukua hata bila kumwambia. Amemkuta Courtney akamwambia vipi, naweza nikakupa lifa? Akawa amempa lifa. Hapo njiani wanazungumza, anamwambia unafanya kazi gani? Mimi ni mwalimu. Akamwambia mwalimu. Akamwambia basi itakuwa maisha yako mazuri kwa sababu mfanyakazi wa serikali. Akaambia kawaida bana. Akaambia unafanya nini pia? Mimi nipo kwenye masuala ya IT, nafanya tech na nini, kwa hiyo kazi yangu kubwa ndio hiyo. Wakati umefika kwenye sehemu ambayo alikuwa anamwacha dada, akamwambia vipi, naweza nikapata namba yako ya simu? Dada akawa amekataa, akamwambia hapana, tutakutana tu siku nyingine, lakini namba yangu ya simu siwezi kukupa. Dada akataa kutoa namba. Sasa amerudi hapo, anakutana Vanessa yupo zake nje, anamwambia Toby, unatoka wapi? Akaambia kwani unataka niwe naomba ruhusa pale ambapo ninakuwa napotoka? Akaambia na gari yangu, nani alikwambia utumie gari yangu? Akaambia si ulikuwa umenipa ruhusa mwenyewe ya kutumia gari ikiwa ninahitaji kufanya hivyo, sasa kuna shida gani? Akamwambia Toby, nisikilize, kuanzia sasa sitaki kabisa utumie gari yangu, yani sitaki kabisa, yani hata kama unaenda sijui kununua vitu dukani, unaenda supermarket, sitaki utumie gari langu. Sasa baada ya pale vituko vya dada vikawa vimezidi, so amekuja kwa mshikaji wake Peter hapo, akawa anamuelezea yale mambo, anambia ni dada yule, yani amenichosha kweli, yani amekuwa wiki, yani kila kitu ninachokifanya ni kibaya. Sasa sijui huwa anafikiria nini, yani simuelewi, yani ni kama amenileta mule ndani niende kuteseka, yani sijui kwa nini anafanya hivi. Sasa siku hiyo tunamuona huyo Beka amekuja mjengoni hapa, akawa ametoka huyo Toby, anamwambia hai, vipi, unaendeleaje? Akamwambia naendelea vizuri, nimemfuata Vanessa, kuna kitu nimekuja kujadiliana naye. Akamwambia okay, basi kama unaenda ndani unaweza ukaongea na Vanessa kidogo, kwa sababu kuna vitu ambavyo anavifanya sivielewi. Nimekuwa nikishangaa kwa muda mrefu kwa nini mwanamke mrembo kama yeye anakosa mwanaume wa kumuoa, lakini nilichogundua ni kwamba huyo dada ni mchafu, huyo dada hakei, anakuwa na tabia za kiume, yani anajifanya kama mwanaume, kitu ambacho sio. Ana ile feminism nyingi sana, ufeminism yani ile hali ya kuwa na wanamke mwingi ambao unafikiri kwamba uhitaji mwanaume, ndo alichokuwa nacho yeye. Kwa hiyo mwambie abadilike. Akamwambia Na najua kwa sababu gani wewe umekuwa hutaki kumwambia ukweli, ni kwa sababu hutaki kupoteza urafiki kati yako na yake, lakini kiuhalisia kuna sehemu dada anakosea. So baada ya pale Beka akawa ameingia ndani akawa amempasua ukweli Vanessa. So Vanessa akawa amekasirika, amekuja anaambia how dare you, umeongea na rafiki yangu haya masuala sijui ya kipuuzi au sijui mimi ni mchafu, sijui ni selfish, sijui ni nini. Akaambia hivyo ndivyo ambavyo unafikiria kuhusu mimi. Akaambia Vanessa, kwani shida ni nini? Akaambia kwani nimesema kitu chochote ambacho sio cha ukweli eh? Vyote nimezungumza ni vya kweli. Dada akampiga kibao mshikaji. Beka akawa ametokea pale anambia Vanessa, akaambia unavyoongea na mimi ongea kwa adabu. Sitaki kuongea na mimi kama unaongea na mtu wa mtaani, nitakuja nikufanye kitu kibaya. So baadaye pale akawa ameondoka, ameingia ndani. Huyo Toby akawa amemfuata hapo dada, anamwambia kwamba nafikiria kuondoka, yani nataka niondoke humu ndani, nimalizane na wewe, masuala ya mkataba nimesitisha, sitaki kabisa kuendelea kuishi. Akaambia unamaanisha nini kwamba uendelee kuishi? Akaambia kwani uelewi nini hapo ambacho nimezungumza ni kigeni kwako eh? Lugha imekuwa ngumu, nimesema naondoka, sitaki kabisa kuendelea kuishi. Kumekuwa na mateso, manyanyaso, kila kitu unachokifanya kwangu inaonekana kuwa ni kibaya. Kwa nini inakuwa hivyo? Akaambia kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimekufanya uingie kwenye jiko langu na uje kuannounce kwamba sijui unaondoka, sijui unafanyaje. Akaambia hebu njoo kutuongee. So alipofika sebuleni hapo akaambia nahitaji amani. Dada akawa anacheka, anaambia unahitaji amani? Akaambia kama ungekuwa unahitaji amani ilibidi ufikirie kabla ya kusaini ule mkataba. Umesaini mkataba na mimi, kwa hiyo kinachohitajika ni kutimiza masharti ya mkataba, na mkataba unasema inabidi ukae mpaka pale mama yangu atakapokuja na ajue kwamba wewe ni mchumba wangu, then mkataba unakuwa umeishia hapo. Kwa hiyo omba Mungu mama aje mapema kuliko ilivyotarajiwa. Baada ya pale Toby akawa amekuja kwa hiyo Courtney hapo aje kupunguza mawazo kidogo, kwa sababu kule nyumbani ni pamoto na dada amekataa kabisa kumruhusu kuondoka, yani kuvunja mkataba. So amefika hapo anajadiliana, dada anamwambia lakini pia ujue sijakufahamu vizuri, wewe ni mtu aina gani? Mshikaji akawa anasema kwamba anapenda sana amani na hapendi kuwa karibu na watu ambao wanafanya onekane kama takataka hivi. So walipiga soga mpaka majira ya usiku hivi. So baadaye sasa mshikaji akawa anarudi nyumbani. So amerudi hapo anagonga mlango ufunguliwi, akaona labda itakuwa amelala. So akawa amepiga simu lakini dada hakuwa anapokea. Mshikaji amegonga sana pale, mwisho wa siku akaamua aondoke. Sasa baadaye hapo tunamuona huyo Beka anazungumza na Vanessa. Vanessa anasema nimemfungia nje kwa sababu amerudi nyumbani usiku sana. Anajichukuliaje yani? Anajiona yeye ni baba mjengo, anajiona yeye ni nini? Mimi siwezi kuendelea kutolerate hivi vitu kwa kweli kabisa. Anajifanya yeye mtu mkubwa sana. Sasa wakati wanajadili pale akawa ameingia Toby, wote wakawa wamenyamaza. Toby amekasirika, ameenda zake ndani. Baada ya pale mshikaji alikuwa amemkasirikia dada, so alikuwa muongeleshi kabisa. Lakini dada kwa mbali alikuwa akimtazama sana jamaa. Yaani anapendezwa na bodi yake, anapendezwa na kila kitu cha mshikaji. Ila hakuwa anataka kumwambia ukweli kuwa anampenda. Na mwisho wa siku alikuwa tu anamuonesha matukio ya kama anamchukia. Lakini kiuhalisia dada alikuwa akimpenda sana jamaa. So maisha yale yaliendelea. Mpaka kuna siku hapo mshikaji alikuwa amekuja kwa Peter. Sasa wanazungumza hapo, Peter anasema jamani, hebu angalia trading niliyoifanya imenizalishia faida za 15%. Yaani market imeleta faida kubwa sana. So washikaji biashara yao kubwa ilikuwa ni kufanya forex. So walikuwa wamefanya trading siku hiyo, kulikuwa na faida kubwa sana. So Peter akawa anafurahia. Sasa jamaa anachukua simu yake anaangalia, anakuta amepata hasara takriban kiasi cha naira 1,200,000 hivi zimepotea kabisa. Yaani amekula hasara kwenye forex. So hapo anasema jamani, nini kinaendelea hapa? Hela yangu yote imeondoka. Haiwezekani jamani, haiwezekani, imekuwaje? Akanalalamika sana pale na foka kweli kweli. Sasa mshikaji anaambia kwani mara yako ya kwanza kufanya forex eh? Mbona unakuwa hivyo? So mshikaji pale amekasirika, amechukia, akawa ameondoka. Amekuja nyumbani sasa hapo ndo akawa anapiga zake pombe, anapiga unywaji, yani anasema bora kufa tu maisha haya kuliko hiki kinachoendelea, mimi sielewi. Sasa ameingia hapo dada Vanessa anamwambia Toby, nini hapa kinaendelea? Mbona sebuleni kwangu kupo mesi hivi, yani kupo ovyo ovyo, alafu unakunywa kunywa mapombe hapa mpaka muda huu. So dada akawa ameweka vitu vyake pembeni pale, alafu anataka kumnyanyua mshikaji. Lakini kwa bahati mbaya sasa ndo akawa amemdondokea pale, wanatazamana hapo, ikapigwa kisi ushenzi, kisi la kuchamba umbea, na mwisho wa siku akajikuta kitandani. Sasa dada ndo alikuwa wa kwanza kuamka, so akawa ametoka pale haraka, amechukua nguo yake, huyo amekuja huko. Yupo hapo anajipamba pamba, anafikiria ama mawazo yanamjia juu ya kile alichokifanya jana usiku. Sasa mshikaji ameamka akumbuki chochote, yani chochote akumbuki. Hapo kichwa kinamuuma. So dada ametokea hapo anaambia vipi? Anaambia kichwa kinaniuma sana, yani sijui kwa nini. Akaambia sasa mimi naenda kazini. Akawa ameondoka. So hakuwa amejua kama ametembea na Vanessa, lakini Vanessa ndio ambaye anajua kwamba walitembea siku hiyo, yani walijigijigi. Haya, sasa siku hiyo mshikaji amekaa hapo, anasikia mlango unagongwa, anaenda kufungua, mama yake Vanessa leo amekuja. Akasema hey, Toby my son, wewe ndio mwanaume ambaye mwanangu yupo na wewe, kwa kweli amechagua, ni handsome. So baadaye akawa amekaa naye chini, akamwambia vipi, niambie umekutana vipi na mwanangu? Akaambia tulikutana kwenye charity event. Akaambia oh, charity event, okay, niambie pia unafanya kazi gani? So mshikaji akawa anajielezea pale, mimi nafanya kazi remotely, yani nafanya kazi mtandaoni, lakini inahusiana na masuala ya IT. Akaambia unafikiri kazi yako inaweza ikamtunza vizuri mwanangu? Akaambia soni nakuuliza hivi sana ni kwa sababu yule ni mtoto wangu wa pekee, kwa hiyo sitaki aingie kwenye mikono mibaya, ndio maana Nimekuwa nikikuuliza ili nijiridhishe. So baada ya muda tunamuona Vanessa ameingia, mshikaji akawa amenyuka hapo, anambia hey babe, amemsogelea pale, amkumbatia, akampiga na kisi. Dada kama amepigwa na butwa hivi, akamwambia mama, mbona umekuja haraka ama umekuja bila ya kunipa taarifa? Akaambia nitaka ni wa surprise tu wanangu. Baada ya pale maisha yakaendelea. Hapo anakula. Jamaa alikuwa mpigaji story sana. So akawa anazungumza na mamkwe pale, wanasema vipi masuala ya shughuli kwa mmeyapangaje? Anaambia masuala ya shughuli yanaendelea vizuri, tutapanga tu tarehe. Lakini wakawa wanapigana vijicho vya chini chini. Sasa siku hiyo ilikuwa ni birthday ya Courtney. So jamaa amekuja hapo amempa zawadi, anaambia birthday, wanaendelea kuzungumza. Baada ya kumpa zawadi, mshikaji akawa anatoa mistari pale, anaambia kabla sijakutana na wewe nilikuwa nafikiria tofauti sana kuhusiana na mapenzi. Sikuwa naamini wanawake, sikuwa naamini chochote ambacho kinahusiana na mwanamke, lakini kwa sasa umenibadilisha. Wewe ndio mwanamke ambaye pengine unaonekana kuwa sahihi kwangu. Ni kama maombi yamejibiwa, Mungu ameniletea wewe ili kunionyesha kuwa bado kuna wanawake wazuri. So kiukweli nimezimika na wewe, nakupenda sana. So mshikaji akawa anatoa mistari pale, dada na tabasamu tabasamu. Dada akawa anasema unajua leo sikutegemea kabisa kama utaniambia hivi. Kwa kweli ni jambo ambalo limenishangaza. Sasa wakati tunazungumza pale, Vanessa na rafiki yake Beka wamefika. Anaambia kwa wewe hivi ndivyo ambavyo unatoka nyumbani unakuja kuongea ongea na wanawake, yani unafanya fanya mambo ya ajabu ajabu. Akaambia Vanessa nini kinaendelea? Akaambia wewe kwani wewe si mchumba wangu? Sasa hapo unafanya nini? Akaambia sasa ngoja nikuoneshe. Akachukua pombe ile akammwagia dada. Baada ya kummwagia pale, mshikaji amesimama anasema Vanessa nini kinaendelea hapo? Jamaa anataka kumplease Courtney, Courtney hataka kujali. Akachukua begi lake akaacha ile zawadi ambayo jamaa alimpa, akaondoka eneo la tukio. Mshikaji akawa amekuja kumuomba msamaha Courtney, lakini dada amemkatalia kabisa. Baadaye akawa amekuja nyumbani hapa anazungumza na Vanessa, anaambia Vanessa, usije ukadhani kama unanimiliki maisha yangu mimi. Umekuwa ukiniembarrass mara zote. Kwa nini umekuwa ukifanya hivi? Mimi siwezi kuwa na wewe kiuhalisia, yani mapenzi ya ukweli. Akaambia wewe usiongee na mimi hivyo. Wewe umekubali kusaini mwenyewe mkataba na mkataba unasema uwe na mimi. Hakuna namna yoyote utakuwa na mwanamke mwingine kwenye kipindi cha mkataba. Akaambia wewe usije ukazania hicho kipande cha mkataba ndicho ambacho kinakufanya uwe na mamlaka na mimi. Huwezi ukanimiliki, huwezi ukanimiliki hata kidogo. Usije ukadhani kwamba kwa sababu sijui umenipa pesa, sijui umenifanyaje, haiwezekani. So akawa anabishana pale. Dada anatoa ya kwake, mshikaji anatoa ya kwake. Dada anamwambia punguza sauti kidogo. Toby akawa hataki, anazungumza kwa sauti kubwa. Kumbe wakati yale inaendelea, bi mkubwa alikuwa akisikia. So akawa ametoka hapo na akawaangalia. Baada ya kuangalia, akawaita ndani. Mama akawa anasema kwa hiyo yote haya yalikuwa ni uongo. Vanessa akawa anasema mama, ni kwa sababu sikuwa nataka ni kudisappoint, nilikuwa nataka nikuoneshe kuwa nipo kwenye mahusiano ili ujue kwamba nipo karibu kuolewa, kwa sababu umekuwa ukinistress sana na mada zako za kuolewa. Kwa hiyo nimeifanya hivyo kwa ajili hiyo. Mama akawa anasema yani, kwa nini mwanangu unanifanyia hivi? Nilikuwa nakwambia vile kwa nia nzuri. Akamwambia Toby, hata wewe kumbe ulikuwa unaniigizia vyote ulikuwa unazungumza vile sio vya kweli. Nimechoka. Yani kwa nini unanifanyia hivi wanangu? Kwa nini? Dada akawa amepiga magoti pale anamuomba msamaha. Mama yake anamwambia nisamee sana. Mama analia. Mama anataka mjukuu. Yani ni kuweka usiku. Sasa siku hii tunamuona Vanessa amekuja kwenye hiyo nyumba. Sasa akawa anajaribu kuangalia angalia hapo, hilo ni sijui ni kalenda hilo. Baada ya muda tunamuona huyo Courtney akawa amekuja hapa, anamwambia wewe ingiaje kwenye nyumba yangu? Huyo Vanessa akawa anamuuliza wewe ni mtoto wa mzee fulani? Huyo dada akasema eh. Vanessa hakujibu kitu, akawa ameondoka. Baada ya kuondoka pale, siku hii tunamuona Toby yupo na Courtney. Toby anaomba msamaha, anamwambia nitafix kila kitu, naomba unielewe. Wewe ni mwanamke tu ambaye nimeingia naye kwenye mkataba. Akaambia kwa nini hukuniambia kama mliingia kwenye mkataba ama una mkataba na mtu sijui wa uchumba? Kwa nini? Akaambia hapana, nakuomba tu utulie. Akaambia siwezi kwa sababu maisha yangu sio salama tena, sio salama. Yule mwanamke amekuja ni nyumbani kwangu, unafikiri atanifanya nini? Atanifanya nini? Sasa wakati wanazungumza pale, mara ghafla Vanessa ameingia na mama yake. Alipoingia tu akasema mama ni yule pale. Mama akasema you, wewe mchawi. Toby akawa anataka kuingia, akamwambia shut up, wewe mchawi wewe, kwa nini hujafa mpaka muda huu? Wewe unataka kuja kwenye maisha yangu na kuchukua kitu cha mwisho kilichobaki eh? Hiko ndicho unachohitaji. Pale bi mkubwa akawa amepata na pressure pale. Vanessa akamshika mama yake. Sasa baadaye ikabidi dada amchukue Toby, amekuja naye huko ndani, anazungumza naye. Sasa anampa story kwamba yule dada Courtney na huyo Vanessa ni ndugu, wamekutana na baba mmoja. Baba yake Vanessa alikuwa na mchepuko, na baada ya kuwa na mchepuko nje akafanikiwa kumpa mimba. Baada ya kumpa mimba ndio mtoto aliyezaliwa ni yule Courtney. Lakini jambo baya ni kwamba mpaka mama amekuwa akimchukia sana yule Courtney, mtoto ambaye amezaliwa na mchepuko wa mume wake, ni kwa sababu baba yake Vanessa aliacha familia, alimwacha Vanessa na mama yake ili kwenda kuishi na mama yake Courtney pamoja na Courtney mwenyewe. So hiko ndio kitu ambacho kiliwafanya kwanza waingie kwenye maisha magumu sana, wapitie maisha ya tabu, lakini yote ilisababishwa na mama yake. So tangu kipindi hiko mama yake Vanessa alikuwa ameapa hatakuja kumsamehe mumewe, lakini pia hatakuja kumsamehe huyo mwanamke aliyetembea na mumewe. So baada ya ile story jamaa akasema, lakini mimi siwezi kuingilia biashara zenu, hayo ni masuala yenu ya kifamilia, kwa hiyo siwezi kabisa kuingilia na nimeshamaliza. Mama yako ameshajua kwamba mimi sio mchumba wako kweli, kwa hiyo hakuna cha kusubiria, nahitaji kuondoka. Sasa wakati anaondoka, dada akawa anamwambia huwezi ukaondoka. Akaambia unasemaje? Siwezi kuondoka kwa nini? Dada akasema nina mimba yako. Akaambia sio biashara yangu. Akawa anataka kuondoka tena. Dada akawa anasema it's yours, mimba ni yako. Mshikaji akawa ameshangaa.
Mimba ni yangu imeingiaje? Mimi na yeye hatujawahi kufanya kabisa mapenzi. Dada akamwambia tumewahi kufanya. Akamwambia ile siku ambayo ulilewa tulifanya mapenzi na mwisho wa siku ndo nikapata mimba pale. Jamaa akamwambia wewe, wewe ulichukua advantage ya mimi kulewa ukafanya mapenzi na mimi. Kweli? Wewe mbona mwanamke wa ajabu? Yaani umefanya mapenzi na mimi tena umebeba mimba ambayo mimi sitarajii kabisa kuwa nitapata mtoto kwa sasa, lakini wewe umenibebea mimba. Hivyo ni vitu vya ajabu sana umevifanya. Wewe ni mtu wa ajabu. Wewe unataka kuniweka humu ndani, kunifanya niendelee kukaa humu ndani kwa sababu ya mimba ambayo mimi sikuitarajia. Hivyo ni vitu vya ajabu, siwezi kukubali. Sio mshikaji amekuja huko anaongea na Peter kama amemuelezea kila kitu. Peter akamwambia nataka nikulaumu lakini siwezi kukulaumu. Tangu mwanzoni kabisa nishakwambia kwamba sipo comfortable, siamini kabisa haya maswala yanaendelea kwamba sijui anataka kukupa hela milioni 2. Yaani hivyo vitu nilikuwa siviamini kabisa, sababu nilijua tu kuna kitu katikati hapo, na mwisho wa siku kweli imetokea. Baadaye sasa tunamuona Courtney amekuja kwenye mjengo hapo wakina Vanessa. Vanessa akamchukua mama yake, amekutana na Courtney. Courtney anaomba msamaha, anasema nisameheeni, mimi sikuwa na makosa yoyote, najua ni kwamba mumeo alikimbia nyumbani akaja kuishi na mama yangu, naelewa kila kitu, mlikuwa mmepitia maisha magumu, naelewa kila kitu, lakini naomba mnisamehe, mnipe nafasi, mimi huyo ni ndugu yangu, ni damu yangu. Akasema nyamaza, nakuchukia sana. So dada akaomba sana msamaha pale. Mwisho wa siku Vanessa kama ameingia na huruma, so akamsogelea ndugu yake akamkumbatia, akamwambia it's okay, kila kitu kipo sawa, usilie sana. So akamnyanyua akamkumbatia. Baadaye sasa Toby amekuja hapo kuchukua vitu vyake. Vanessa anamuomba na kuomba usiondoke. Toby akamwambia unajua nini Vanessa, mara ya kwanza nilikuwa nadhania kwamba kukutana na wewe kunaweza ukafungua milango mingine, pengine tukapendana kweli na kuanzisha familia, lakini haijakuwa kama nilivyotarajia. Nilikuwa napitia kipindi kigumu sana, na yote haya yalikuwa yanasababishwa na wewe. Kwa hiyo sidhani kama tunaweza kuendelea kuwa pamoja. Hata nikijilazimisha bado moyo wangu haupo hapa, bado siwezi. Najua kweli una kiumbe changu, lakini pengine hicho kiumbe tunaweza tukakilea tu wote bila kuishi pamoja. Siwezi kabisa nikijilazimisha kuishi na wewe, nakwambia ukweli, siwezi. Dada akawa amelia sana pale, anamwambia jaribu hata kidogo. Mshikaji amekataa kabisa, hataki. Amechukua begi lake akawa ameondoka. Amekuja huko amekutana na Courtney, akanamwambia nafikiri nilishakwambia hisia zangu, nakupenda sana, nakupenda wewe, simpendi Vanessa, nataka niishi na wewe, nataka tujenge familia. Dada akamwambia naelewa vizuri jinsi unavyofeel, lakini Vanessa amefahamu kuwa ni dada yangu na baba yangu alichokifanya kwao kwenye familia yake, aliacha mke, alimwacha yeye Vanessa akaja kwetu. Kwa hiyo sitaki kuendelea kuwa na madeni zaidi, sitaki kumuumiza zaidi. Ikiwa unanipenda mimi, basi mtu wa kwanza kumpenda awe ni dada yangu. Kwa kweli kabisa siwezi, yani siwezi kukubalia kuwa kwenye mahusiano na mimi kabisa, siwezi, kwa sababu wewe ni tayari mtu ambaye dada yangu anakupenda sana na tayari ashashika mimba ya kwako. Haiwezekani siku ambayo mtoto atazaliwa aambiwe kwamba baba yake mkubwa ndio baba yake. Yaani ni jambo ambalo aliingia akilini. Kwa hiyo kama wewe unanipenda na kuomba rudi kwa Vanessa, kaendelee naye, tengeneza naye maisha, tengeneza naye familia. Mimi kiroho safi, sitokudai chochote. So mshikaji kama amefikiria akaambia kama hicho ndicho ambacho unakihitaji basi it's okay, acha nifuate kile ambacho wewe unakihitaji. So akawa amempiga pale busu la paji la uso, na baadaye sasa mshikaji inabidi arudi kwa Vanessa na watengeneze familia, watengeneze maisha. Mzigo ulikuwa unaitwa Love for Hire. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Sawa kusubscribe, kucomment, kushare na kulike kadri uwezavyo.